Na mtazamaji, mchambuzi wa masuala ya kisiasa namzungumzia msomi Profesa Herman Manyora ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba huenda Rais William Ruto akapoteza kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na sababu ambazo Profesa Herman Manyora ameweza kuweza kusiorodhesha kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kupoteza kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Sijui kama utakubaliana na sababu hizi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Kulingana na Profesa Herman Manyora anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Rais William Ruto huenda akapata upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi hao ambao anasema kwamba endapo ataweza kuwania kiti cha urais basi huenda wakambwaga Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Kiongozi wa kwanza ambaye Profesa Herman Manyora ameweza kumtaja ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, na Profesa Herman Manyora anapendekeza kwamba Musalia Mudavadi anafaa kuweza kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza ili aweze kujisimamia yeye mwenyewe na aweze kuwania kiti cha urais, ambapo mchambuzi huyu anasema kwamba endapo Musalia ataweza kumtafuta yule ambaye ni mgombea mwenza kutoka jamii ya Somali, basi kuna uwezekano mkubwa naibu rais Rigathi, kumradhi, yule ambaye ni Musalia Mudavadi akaweza kuchukua kiti cha urais mapema, na anasema kwamba kuna uwezekano endapo jamii ya Mulembe itaweza kuungana pamoja na kuweza kumpigia kura Musalia Mudavadi, kuna uwezekano mkubwa Mudavadi akaweza kuvuna ushindi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo. Mtu mwingine ambaye Herman Manyora ameweza kumtaja ni kuhusiana na Kalonzo Musyoka, ambapo anasema kwamba endapo tu Raila Amolo Odinga atakuwa anamuunga mkono yule ambaye ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Kalonzo Musyoka huenda akakusanya kura kutoka eneo la Ukambani na pia eneo la Nyanza na pia eneo la Magharibi mwa Kenya, na huenda akampigu Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Pia ameweza kuzungumzia swala zima la yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo anasema kwamba endapo Rigathi Gachagua atakuwa anamruka yule rais ambaye Rais William Ruto, basi kuna uwezekano pia naibu rais Rigathi Gachagua akamenyana na Rais William Ruto ifikiapo mwaka wa 2027. Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anaweza kuondolewa ofisini ifikiapo mwaka 2027 ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?